Sheria zilitolewa na nani na zilipewa nani? Najua mahali ambapo tumefika katika part 2 niweze kuanza kuandaa moyo wako kupokea neno, sio ubishani. Neno la Mungu tunafanya kitu. Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba usome maandiko. Rightly divide the word of truth. Rightly divide. The word of God is supposed to be divided. You sit down and divide the word of God. The word of God is not supposed to be imagined. You don't have to imagine the word of God. You have to divide the word of God. So, ndio manake Paulo akamwambia mtu anayeitwa Timotheo ya kwamba divide the word of God. Divide it. You sit down with scripture, you analyze the scripture, unaelewa Biblia zaidi. Unaelewa Biblia zaidi. Divide the word of truth. Rightly divide the word of truth. Anamwambia kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafikiria kusoma Biblia na kuelezwa na watu vile wanavyofanya, hiyo ndio kujua Biblia. Hebu acha nikwambie ndugu yangu, kujua Biblia hauwezi kutoa kwa watu. Kujua Biblia ni wewe mwenyewe ujisomee Biblia na utaielewa ndugu yangu. Unaposoma Biblia wewe mwenyewe unaielewa. Yesu mwenyewe alipokuwa ananena na wale ambao waliokuwa wanaitwa Wafarisayo, akawaambia ya kwamba nyinyi mulisikia wazee wa zamani wananena, wanasema, lakini mimi ninasema. Hiyo inakwambiaje? Kwa sababu Yesu amekuja na neema, naye Musa alikuwa na sheria. So sheria na neema ni vitu viwili ambavyo vilikuja na watu tofauti. Ni kama vile ubatizo, ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Roho. Hauwezi kuchanganya ubatizo wa Roho na ubatizo wa maji ambao ni wa Yohana. Hivyo hivyo hauwezi kuchanganya injili ya neema na injili ya Musa, kwa sababu Musa ni Musa na Yesu ni Yesu. Hauwezi kuwa chini ya sheria na uko chini ya neema at the same time. Hauwezi. Hauwezi kupata utakatifu kwa njia ya sheria na upate utakatifu kwa njia ya neema. Hauwezekani. Ndio Yesu akawaambia ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, nyinyi watoto wangu, mumesikia wazee wa kitambo walisema usiibe. Mumesikia watoto wazee wa kitambo walisema usitamani, usizini, lakini mimi nasema. Sasa wewe utasikiza Yesu vile anavyosema ama vile wazee walisema? Hebu turudi katika Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba maneno haya ya unabii ilikuwa imetabiriwa kuhusu Kristo kutoka pale mwanzo, kutoka kitambo. Yesu ni ndiye message, ndiye ujumbe wa dunia. Nje ya Yesu hakuna ujumbe mwingine ambao unaotarajia. Kama mtu hakufundishi kuhusu Yesu, anakufundisha kuhusu vitu, huyo hapaswi tu kuwa mwalimu wako. Kwa sababu Yesu ndiye Injili. Injili ni Yesu. Na yeye ndiye aliyezungumzwa na Musa. Hebu sikiza ili uweze kunielewa ya kwamba Musa alizungumza na habari za Yesu. Katika kitabu cha Acts, kitabu cha Acts katika Kiswahili inaitwa Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sikiza, tunaangalia polepole, hakuna mbio, kwa sababu ningependa neno hili likaweze kuingia ndani ya moyo wako na likapate mahali. Kitabu cha Acts 3 verse 20. Kitabu cha Acts 3 verse 20. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 20. Biblia Takatifu inasema hivi, sikia. Biblia inasema hivi. Tubuni. Hii ilikuwa ni wakati Petero alipokuwa anafundisha baada ya Pentecost. Na alipokuwa ananena akiongozwa na Roho wa Mungu, watoto wa Mungu wakamsikiza. Lakini Aliponena Injili, watu wengi wakawa wanangependa kujua ni nini inafanyika. Alafu hivi ndivyo ilivyoenda. Basi sasa, ndugu zangu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii. Mungu aliyahubiri mambo ya Yesu kwa kinywa cha manabii. So manabii walikuwa wananena kuhusu Yesu. Hebu tuendelee. Katika zamani kwa kinywa cha manabii wake wote. So manabii wote walikuwa wananena kuhusu Yesu. Manabii wote, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Amosi, Nahum, Mika, Isaya, Ezekieli, Musa, wote walinena kuhusu Yesu, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Manabii walinena kuhusu Yesu ya kwamba atateswa na yametimika wakati Yesu aliteswa na akafufuka. Kumbuka hii ni baada ya ufufuo. Akasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo mliyewekwa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake matakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. So Yesu alinenwa habari zake na manabii. Kazi ya nabii katika Agano la Kale ilikuwa ni kunena habari za Yesu. Agano la Kale hawakuwa wananena kuhusu pesa. Manabii hawakuwa wanatabiria watu jinsi ya kupata mke. Manabii hawakuwa wanatabiria watu kuhusu jinsi wamerogwa, jinsi kuna majirani wanawafanyia nini, sijui kuna nini inaendelea wapi. Hiyo haikuwa kazi ya manabii. Wanabii, maandiko imesema, walikuwa wananena habari za Yesu. Hivyo basi, Musa akiwa mmoja wa manabii katika sheria alinena kuhusu Yesu. Waelewa? Alafu maandiko matakatifu inazidi kusema ya kuwa ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya wa vitu vyote. Kwa maana Mungu alisema kweli, alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, musikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena nyinyi nanyi. Na itakuwa kwamba kila mtu aliyemsikiliza nabii huyo asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Musa aliwaambia hivyo. Musa aliwaambia hivyo ya kwamba asiyesikiza nabii huyu atakayeinuliwa baada yake, huyo mtu ataangamizwa. Huyo nabii Musa alikuwa anazungumza habari zake ni Yesu, na alinena kwa njia ya vitu ambazo wale watu wa zamani wangeelewa, kwa sababu walikuwa hawajazaliwa na Roho wa Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu na dada zangu, unapojifundisha kuhusu Yesu, unaposhika Biblia yako, unapaswa kuelewa habari za Yesu zimenenwa kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Biblia sio kitabu ya kujua roho za watu vile wamerogwa. Biblia sio kitabu cha kufanya uganga. Biblia sio kitabu cha kujua kufanya biashara. Biblia ni kitabu cha kukufundisha kuhusu Yesu ambaye aliyenenwa katika maandiko matakatifu. Hivyo basi, Musa alinena akasema, kwa Kiingereza nitasoma, inasema hivi: Musa alinena nanyi ya kuwa nabii atainuliwa na mumusikize yeye. Huyo nabii ambaye aliyeinuliwa ni Yesu. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, ndiyo tunayosoma 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Hebu sikiza mstari wa 22. For Moses truly said unto the fathers, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren like unto me.
Him shall ye hear in all things. Underline the word all things. Katika vitu vyote mtamusikiza. Katika vitu zote mtamsikiza huyo nabii atakayeinuliwa. Na anasema him shall you hear in all things whatever he shall say unto you. Yesu amekuja amesema neema ilikuja na Yesu, na neema na ukweli ni Yesu. Alafu maandiko inatuambia Musa alisema tumusikize yeye. Sasa wewe unataka kusikiza Musa ama unataka kusikiza Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uanze kufikia mahali pa kuelewa ni nani ambaye utakayemsikiliza. Hebu sikiza. Wakati Paulo alipokuwa anafundisha watu, alikuja akawaambia ya kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuzishika sheria. Pia wale Wanaisraeli hawakushika sheria. Yakobo 2:10 inasema ya kwamba sheria inahitaji kushikwa zote. Ukivunja moja umevunja zote. Hii inakwambia kama umekuwa mwaminifu kwa sheria 10, alafu sheria moja ukavunja, zote umevunja. Je, unaweza kushika sheria? Hakuna awezaye kushika sheria. Hebu sikiza, sheria ziliwekwa ili Mungu aitimize, ili Yesu aitimize, si wewe. Wewe hauna uwezo wa kushika sheria. Hakuna mtu duniani ana uwezo wa kushika sheria. Sheria ziliwekwa ili Yesu azitimize kwa ajili yetu, lakini sio sisi tutimize sheria. Hebu sikiza vile mtumishi wa Mungu alinena katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Anasema ya kwamba hakuna mtu katika Israeli mzima aliweza kushika sheria. Kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wake ni wa 6. Mitume acha tuanzie mstari wa 9. Wala hakufanya tofauti kati yenu sisi na wao, akisafisha mioyo yao kwa Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo la wanafunzi ambao baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Kongwa la sheria. Anasema mnawawekea hawa majamaa kuhusu sheria, na sisi na baba zetu walishindwa kuzishika. Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema. Kuokolewa ni kwa neema, si kwa kuweka sheria. Ndugu zangu, Mungu ametuokoa kwa njia ya neema, sio kwa njia ya matendo yetu. Si kwa sababu tumeshika sheria ya Sabato, si kwa sababu sisi tunaweka sheria ya Sabato. Na kweli ya kwamba watu hujidanganya, kwa sababu hata wale wanaoenda siku ya Sabato huwa hawashiki sheria. Katika wiki mzima mwingine amezini, lakini anaweka siku ya Sabato. Huyo maandiko inasema amevunja zote. Wengine anakuambia ushike Sabato, lakini yeye ni muongo. Sasa maandiko inasema wewe ni mvunja sheria. Wengine wanasema shika Sabato, wewe unapika siku hiyo ya Sabato. Wewe unavaa mavazi siku hiyo ya Sabato na kuvua nguo na kuuza duka, tena unanunua vitu, na tena wewe unaambia watu washike Sabato. Wewe ni mnafiki wa kweli, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sheria ukivunja moja umevunja zote. Hakuna mtu ana uwezo wa kushika sheria hata mmoja. Nilipokuta ufunuo huu niliweza kunywea na nikaona kweli Mungu ni mpenda watu. Hatupendi kwa sababu tunashika sheria, lakini anatupenda kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Tulipokuwa wenye dhambi alitupenda ili aweze kutuondoa katika hali ya kufa, atuweke katika hali ya utakatifu wake. Na kwa njia hiyo pekee ndiyo njia ambayo utaweza kuelewa sheria haikupatii nafasi. Hebu sikiza, Paulo akawakodemu wale waliokuwa wafundishaji siku ya Sabato. Hebu sikiza, wala humfanyi tofauti. Basi makutano wote wakanyamaza, wakasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wake wao wa mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu mnisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa, ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Umesikia? Mungu pia ananena na watu wa mataifa bila sheria. Maandiko inazidi kusema, na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa, Ni kitu kilichokuwa kimeandikwa. Baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga nyumba tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia watafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana, ajulishe hayo tangu milele. Sikiza, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi: tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unyajisi na sanamu na uasherati na nyama zilizotolewa damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake. Tangu mwanzo Musa ako na watu wanaohubiri mambo yake. So kuna wahubiri wawili, mhubiri wa Musa na mhubiri wa Yesu. Musa anao watu wanaohubiri katika kila siku ya Sabato wanahubiri kuhusu Musa. Na pia kuna watu wa Yesu wanahubiri kuhusu Yesu. Wewe ni mhubiri wa nani? Mimi nilichagua kumhubiri Yesu, si Musa. Musa na sheria zake ziligongelewa msalabani. Kitabu cha Warumi 10:4 imesema na Yesu ndiye mwisho wa sheria, ili tupate utakatifu kwa njia ya imani. So akasema ya kwamba Musa nao watu wanaohubiri habari za Musa, kwa maana tangu zamani za kale Mungu anao watu wahubirio mambo ya kale yake katika kila miji, husomwa kila Sabato katika misinagogi. Wanahubiri kila Sabato mambo ya Musa. Nilipojua ya kwamba kuna watu ambao ni wahubiri wa Musa, nikasema ya kwamba tena sitafuata Musa, nitamfuata Yesu. Mimi ni mhubiri wa Yesu, si wa Musa. Na hapo ndipo mimi niliacha kufuata itikadi za dini za kufundisha siku ya Sabato, kufundisha sheria za Musa, na sasa nikawa mhubiri wa Yesu, ya kwamba tunapookolewa tunabadilishwa asili yetu, tunapewa asili ya Mungu, kwa sababu Mungu alinena tangu mwanzo, alinena ya kwamba siku zijazo. Kitabu cha Yeremia 31:31. Kitabu cha Yeremia 31:31. Hebu sikiza. Maandiko inasema hivi. Yeremia 31:31. Sikiza. Nasema ya kwamba aliweza kutabiri. Kitabu cha Yeremia 31 inasema ya kwamba katika nyakati hizo alitoa ahadi akasema hivi, wewe unaye watenda mambo ya Mungu utaendelea kukaa matendo ya mwili ya Mungu. Katika kitabu cha Yeremia 31 maandiko inasema ya kwamba Mungu kutoka wakati ule alitoa ahadi kwa wana wa Israeli, akasema ya kwamba nitafanya agano jipya, nitafanya agano jipya, nitafanya agano jipya. Kuna utofauti wa agano jipya na agano la kale. Kuna utofauti wa maagano mawili. Kuna agano jipya na agano la kale. Agano la kale ni mhubiri wa Musa huhubiri. Katika agano la kale Musa huhubiri agano la kale, lakini agano jipya tunamhubiri Yesu. Katika kitabu cha Yeremia inasema, nami nitaweza kuweka maagano na wana wangu, na mimi nitafanya agano jipya, sio kama lile nililofanya na baba zao, sio kama lile nilifanya na baba zao. Alisema vizuri 31:33. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel. Elewa? I will make, I will, nita. Yeremia 31:33. Inasemaje? Inasema kwa Kiswahili ya kwamba tena mumegeuzwa. Yeremia 31, 31, 33, samahani. Inasema hivi, Inasema, nitasoma kwa Roho wa Mungu. Inasema, bali wacha tuanze 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na ya nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja. Walilivunja hilo agano walilowekewa wana wa Israeli wenyewe, walivunja agano la sheria, walivunja. Alafu wewe ni mtu wa mataifa, utawekaje sheria kama mwenye kupewa sheria alivunja? Kama mwenye pembe alishindwa? Sebuse wewe kipara. Ni vizuri usome Biblia yako vizuri. Agano la sheria lilipewa wana wa Israeli, nyumba ya Israeli, na Mungu alipoona ya kwamba baba zao walishindwa kuliweka, anasema nitatengeneza agano jipya. Maandiko inasema si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku zile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa Mungu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watajua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitakumbuka tena. Umeona? Maandiko inasema ya kwamba agano lililokuwa la wana wa Israeli walilivunja, na sasa tuko chini ya agano jipya, agano la Yesu. Je, ndugu yangu na dada yangu, je, imefika mahali umevunjika moyo kwa sababu ya kutamani kushika sheria lakini hauwezi? Je, umetamani kushika sheria ili ufike katika ufalme wa mbinguni sana? Naye Mungu ametoa suluhisho ya kwamba mimi ndiye nitakayeliweka agano langu na watoto hawa. Mimi ndio mwenye agano, kwa sababu agano la kwanza walilivunja la kuweka sheria katika matendo. Lakini sasa yeye ameamua, yeye ndiye atakayeziandika ndani ya mioyo yao. Na ndiyo maanake Yesu alipokuja alizitimiza sheria kwa njia ya kifo chake, ili atuweze kututengeneza tuwe wapya ndani yake. So tunapokuwa ndani ya Kristo, tumeumbwa ndani ya Kristo. Tunapoumbwa ndani ya Kristo, ndio kule anasema ya kwamba mimi nitakuwa Mungu wao nao watakuwa Mungu wangu. Hiyo maana itasema kwamba dhambi zao sitazikumbuka tena, kwa sababu sheria ndio inawakumbusha kuhusu dhambi. Ndugu zangu na dada zangu, sheria ni kongwa ambalo limeshika wengi katika dini. Wengi wanataka kumuona Bwana, wengi wanataka kufika ufalme wa mbinguni, lakini sheria zimewashika, sheria zimewakandamiza. Wamejaribu kuzishika, wamejaribu kutoa mafungu ya sheria, wamejaribu kuomba katika sheria, wamejaribu kushika sabato katika sheria, lakini hata hivyo wamechoka. Kama umechoka, niko na habari njema kwako ya kwamba Yesu amekuja ili ukapate uzima wa milele, ili Yesu mwenyewe akuzae ndani yake. Kuzaliwa ndani ya Kristo ndio kuandikwa sheria za Kristo ndani yako. So unapokuwa mtoto wa Mungu unafanyika kiumbe kipya. Paulo anasema ya kwamba ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Sheria zilizokuja baada ya miaka 430 haziwezi kuliondoa agano lile Mungu aliweka na Ibrahimu. Agano lile ni kwamba ndani ya uzao wako Ibrahimu Nimetoa ahadi, na hiyo ahadi iliwekwa katika uzao ambao ni Kristo. Hivyo ndugu zangu na dada zangu, hebu tusome katika kitabu cha Wagalatia 3. Maandiko inasema ya kwamba sheria hizo haziwezi kuondoa kazi ambayo Yesu ameifanya mwenyewe. Hakuna sheria hata moja ina uwezo wa kuondoa kile Yesu amefanya. Hakuna. Tena anasema ya kwamba zilikuja miaka 430. Sheria imekuja hivi karibuni tu. Baada ya miaka 430 ndio sheria ikatolewa. So sheria sio ile inaonyesha watu wana dhambi. Sio ile ambayo inaleta dhambi. Sheria inaonyesha watu dhambi zao. Kazi ya sheria ni kuonyesha watu dhambi zao. Ndio maana yake anasema sitazikumbuka tena, kwa sababu nitakuwa nimekuwa Mungu wao nao ni wangu, nami nitakuwa ndani yao nao ndani yangu. So unapokuwa ndani ya Kristo nawe ndani ya Mungu, umeandikwa ndani ya Mungu na sheria zake ambazo unaongozwa na Roho, wewe unakuwa mwana wa kuongozwa na Roho, si kuongozwa na sheria za kuandikwa kwa bao. Hii ina maana ya kwamba Yesu Kristo ndiye Sabato. Unapoingia ndani ya Kristo unastarehe. Unastarehe katika Sabato. Sabato sio siku. Sabato ni Kristo. Unapoingia ndani ya Kristo unastarehe ndani ya Sabato. So kuwa na Yesu ni kuwa ndani ya Sabato. So mtu yeyote ambaye anasema ya kwamba anataka kushika siku ya Sabato, basi kuwa ndani ya Kristo. Sabato sio siku, Sabato ni Kristo.
Letting loose, is that your head down?